Wewe mambo vipi?
Mambo fresh sana, niko poa.
Karibu ni BehindTheLaugh.
BehindTheLaugh, nyuma ya kicheko.
Nyuma ya kicheko.
Alright.
Kwenye Kiswahili sana inogi, tunatumia lugha ya wenzetu.
Ya wenzetu BehindTheLaugh, okay.
Na karibu sana.
Yeah. Natamani ningeandika pale kwamba wasaidizi wangu watakuhudumia kwa haraka zaidi.
Ila tunashukuru tumekupata sana.
Asante sana.
Bwana, ni wakati gani kwenye maisha yako ulitamani kufanya kitu ila mpaka sasa hivi hujakifanya na unajutia?
Kwamba nitamani kufanya kitu hapo.
Kwenye maisha yako mpaka sasa hivi hujakifanya na unajutia kwa nini hujakifanya. Unatamani sasa ukifanye, muda sasa ushapita.
Yes, ni vichache hivi. Kuna vitu ambavyo mpaka saizi kwamba naweza nisivifanye kama nilipitwa na wakati, sidhani, labda vitakuwa labda ni vilikuwa vya kishenzi, siwezi kujutia tena.
Jamani vya kishenzi.
Kitu ambacho yani mpaka saizi mimi naona kama vile nina chance ya kufanya vitu vingi bado, umeona. Kwa hivyo ambavyo naweza sana najutia kwamba sikuvifanya muda fulani. Naona bado.
Kwa hivyo bado vingi na unaweza kufanya
Bado na vingi ambavyo naweza nikavifanya ambavyo muda wake bado upo sana, maana bado umri unaruhusu, bado nafasi zinatolewa sana, umeona.
na hujutii mpaka sasa hivi.
Bado sijajutia. Niliwahi kujutia muda, sasa hizi nafanya.
Muda upo.
Kwa muda nilikuwa nahisi kama vile yani comedy ndio imenishinda. Sasa kumbe nilikuwa najuta ujinga. Umeona? Na mpaka sasa hizi naenda kwenye ma podcast kama hivi kwa sababu ya comedy.
Sababu ya comedy.
Kwa hiyo mpaka sasa hizi hamna ambacho najutia kwamba sijakifanya kwa muda fulani na nikaona kwamba eti siwezi tena kukifanya, hapana.
Sawa sawa. Ni situation gani ulipitia kabla hujawa mtu maarufu? Ni changamoto gani yani kabla hujawa maarufu ulipitia?
Changamoto ambayo nilipitia. Changamoto kubwa labda kwenye process ya kujitafuta ile ambayo ndo bado tunaendelea, ila kwenye process ya kuwa unajitafuta wakati huo ambao mnaopambana nao wanayaona matokeo ambao wewe unayatamani, hiyo ndo nafasi ambayo inakuwa inaumiza kichwa kwamba yani unaona kwamba sio kwamba kuna sehemu ambapo wanapatia zaidi kuliko wewe, umeona, lakini unaona kwamba hii nafasi na mimi naitaka ila siipati. Kwa ile situation unafika sehemu, umeona, mpo watatu, umeona, yanatajwa majina ya wengine, wakija kukutaja wewe ni kwa kukugongea tu mkono
Mwisho mwisho.
Kwenye na wengine wengi hapo, hiyo ndio inanikata sana.
Ulikuwa unatamani kufanya kazi gani ukiachana na comedy? Tukitoa comedy kabisa, ulikuwa unafanya kazi gani?
Na mimi kwanza nimekuwa kwa historia ya kazi. Waafrika wengi tunakuwa kwa historia ya kazi. Kwamba ukiwa mdogo kuna kazi unaitaka, ukiwa mkubwa kwa kazi unakuja kuitaka.
Unaitaka.
Mimi nilivyokuwa mdogo, sister yangu mmoja huwa ananiambia uhasibu una hela, kuna hela sana kwenye uhasibu. Nilikuwa natamani niwe mhasibu. Kwa mimi binafsi, mimi kwa natamani kuwa mtu maarufu au mtu mkubwa nchini bila kujua kwa namna gani, ila kwa namna yote ambayo ni nzuri. Waafrika tunarithishana kazi. Sister alikuwa anatamani mimi niwe mhasibu. Nikaenda kwa nikajua au uhasibu inabidi usome hesabu, masomo ya hesabu, si ndio? Ila nilivyokuja kukua baadaye faza akaniambia, faza kama anatamani yeye niwe engineer. Sasa kumbe kwa kazi mpaka engineer. Nasikia watoto wengi wanatamani kuwa madaktari.
Madaktari, mapilot.
Mapilot, upilot sijawahi. Sijawahi kuwaza, labda nitamani kuwa kwenye movie tu. Upilot sijawahi kutamani, labda udaktari pia niliwahi kutamani tamani. Kwa mpaka inakuja kuja baadaye nasoma nashangaa nimeangukia kwenye engineer bila kutegemea.
Sisi wengi na watazamaji tunakufahamu kama Aza Boi, hatujui majina yako kamili. Aidha kuna wengine wanajua, lakini kuna wengine wanaokuangalia hapa hawajui majina yako kamili.
Mimi kwa majina ya taifa, ya kitaifa, majina ya 255, mimi naitwa Isaac E. Feliaza.
Isaac,
E. Feliaza.
jamani, mmesikia Isaac E. Feyaza.
Isaac E. Feliaza ndo majina ambao watu ambao tumesoma nao Watu wengi wengi wananijua kwamba kwa nikifika hata sehemu nikasikia mtu anasema Isaac, shangaa huyu tumesoma naye au tumepiga wote jeshi au tumekutania sehemu gani ambao ni yani ambao mpaka au kazini au kazini ndo najua huyu hapa.
Sehemu gani? Nifahamu. Kuna jambo gani watu hawalielewi kuhusu uchekeshaji na unatamani watu walielewe?
Kitu ambacho natamani watu waelewe kuhusu uchekeshaji ni kwamba ni moja ya kazi tough sana, kazi ngumu sana, na nahisi kwa duniani katika career ambazo zinahitaji usmart, hip hop na comedy zizo zinalandana kwa sababu vitu vinafanana, na ndio maana mtu akiweza hip hop anaweza akafanya comedy, na ndio maana watu wa comedy wengi wakutaga masaifa saifa wanaweza wanafanya ma hip hop hip hop.
Fanya sana.
Kwa kuna usmart ambao unatakiwa, kwa sababu ni kazi ambayo inahitaji uoneshe kwamba ni kwa namna gani mtu akiwa na akili sana anaweza akachekesha, mtu akiwa hana akili nyingi anaweza akachekesha.
Anaweza akachekesha.
Yaani kwa maisha ya kawaida kwamba mtu anaweza akawa boss na akachekesha. Mtu anaweza akawa mtu wa getini na akachekesha. Mtu anaweza akawa rais na akachekesha.
Akachekesha.
Kwa hiyo ni kazi ngumu sana. Yaani wewe nikwambie leo kwamba play kama rais na uoneshe kwamba unaweza ukachekesha.
Ngumu.
Marais lakini kiuhalisia ni kwamba kila sekta inachekesha, kila sekta watu wanachekesha. Marais wote wana speech ambazo zinachekesha. Nyerere unazionaga speech nyingi ukuta wanacheka.
Watu wanacheka.
Kwa wewe kama comedian unaweza ukaplay hicho hilo role kwamba watu wakuone ni rahisi na bado uchekeshe, usiwe mpuuzi.
Sio
Umeona? Mheshimiwa hayati Magufuli naye alikuwa anachekesha speech zake.
Na watu walikuwa wanazipenda.
Kikwete vivyo hivyo. Samia Suluhu Hassan mheshimiwa naye kuna speech zake unaona kabisa anachekesha zile za ukiniletea sio ubabe na mimi nakuletea nini. Kwa comedy ni kazi ambayo ni ngumu sana. Uoneshe kwamba kila career inaweza ikatoa kitu fani. Ni ngumu sana.
Unajiona wapi miaka 5 au mpaka 10? Sio tu kwenye swala la uchekeshaji, yani kwenye maisha yako binafsi. Miaka 5 mpaka 10 unajiona wapi?
Miaka 5 hadi 10. Mimi hapo najiona nikiwa nawakilisha kundi la watu wengi sana. Moja ya kazi ya msanii ni kuhakikisha kwamba umetransform watu fulani hivi kwenye jamii. Kwamba kuna mtu ambaye alikuwa na mlo wa 1000 anaanza kula kwa shilingi 10,000 kupitia wewe. Kuna watu ambao walikuwa wanakufuatilia watano wamefika 1000 kupitia wewe. Kwa hiyo nategemea baada ya miaka 5, 10, miaka ijayo niwe na wafuasi wengi ambao wananifuatilia, niwe na wafuasi wengi ambao nimebadilisha maisha yao kutoka kwenye kawaida kwenda kwenye positive. Miaka 5 ijayo hiyo.
Ushawahi kupitia situation kwamba unatamani kuacha comedy,
Mimi sikutamani, niliacha kabisa.
ilikuwaje?
Nimesha kuacha kabisa comedy. Ni hivyo, una duniani kila mtu anategemea matokeo, hata ukipeleka timu uwanjani anategemea matokeo. Mashabiki wa Arsenal wenyewe sio kwamba wanafurahia kukosa kikombe muda wote. Wanatamani matokeo. Kila mtu duniani anapenda matokeo. Kwa muda nilikuwa nafanya comedy nipate matokeo ambayo nayataka. Niliquit kwa muda fulani hivi nikaenda kufanya kitu ambacho kiliniweka darasani kwa muda mrefu. Lakini nikagundua comedy ni mwanamke ambaye nampenda.
Huwezi kumwacha.
Siwezi kumwacha.
Ndio pingu za maisha ushafunga.
Yani kwamba ni mwanamke ambaye nampenda, kwamba nitarukaruka, nitaruka na michepuko yote, ila kwa comedy nitarudi.
Rudi nyumbani.
Kwa mwisho wa siku nilikuwa nipo kule, lakini natamani barani, nimekaa kule na miss yani. All the time na miss comedy kwa yeah.
Ni nani alikuinspire kuingia kwenye comedy? Mtu alikuja kusema bwana huyu na mimi natamani kuwa kama yeye.
Kwenye industry mimi wapo wengi sana. Mimi kiukweli mimi ni kwa sababu mimi nilikuwa nataka kuwa mtu mkubwa kama nilivyokuambia. Kwa mimi hata sikuanza kutamani kwamba eti niwe comedian. Mimi nilikuwa natamani kama nilikuwa naona kina Professor J miaka hiyo. Kwa nilikuwa nataka tu kuwa mkubwa. Naona kina Professor J, naona kina Majuto, umeona? Yaani mtu yeyote mkubwa Bongo alikuwa wanani-inspire. Kwa hiyo sikuwaga na ile kwamba Mimi sio eti ni mtu smart kwamba eti nimekaa kichwani eti oh gee guys, I wanna be like Kevin Hart. No, mimi sio mtu wa hivyo. Mimi kwa tatu kuwa mkubwa. Kwa hiyo nikaona kwa Professor J vile enzi hizo.
Na watu walikuwa na jina kubwa kama vile.
Nasikia kwamba Mama Mkapa kampatia zawadi Feruzi, zawadi ya gari kupitia nyimbo yake ya Starehe. Hizo nilikuwa nazitaka hizo, kwamba siku moja naambiwa kwamba nasimamishwa pale mbele kwamba rais amevutiwa labda kitu chochote ambacho nimekifanya.
Eh, mm,
Mimi hata kwenye elimu nilikuwa natamani niwe mkubwa, yani kokote.
mm,
Lazima nasikia kwamba au usimuone nani Profesa nani Lipumba anaendaga Ulaya anafundisha wazungu.
mm,
Yani niwe mkubwa tu kwa jambo lolote, yani niwe noma.
mm.
Najua ukiwa noma unaweza kubadilisha watu, ukiwa mtazamo watu hawakusikiliza.
Ushawahi yani, wakati unaanza kazi ya ucheshi kupoteza marafiki, familia ulikutenga kwa sababu ya hii kazi?
Mimi kwa nilivyo comedy
Mm,
sijawahi kupata vizuizi vingi kwenye comedy. Enzi hizo napenda penda kufanya mziki ndo kidogo familia ilikuwa inagomba. Kile kwa comedy sikupitia nyingi, zilikuwa chache ambazo nilikuwa nazimudu.
mm,
Alafu comedy nimekuja kuamua kwenye comedy. Yaani nikiwa sasa naona kwamba saizi sasa nataka comedy.
mm,
Labda kupoteza marafiki ni wale ambao labda walikuwa wanategemea kwamba kwenye comedy baada ya kuona labda umepata 10,000 inabidi sisi tupate buku.
mm.
Kuhakikisha ikosa hiyo na wao nimewakosa.
Umepotea.
Hao ndo marafiki ambao labda nimewapoteza.
Eh, umaarufu umeathiri vipi maisha yako, mahusiano, yani mahusiano, maisha yako kiujumla, umaarufu? Mm,
Umaarufu mimi umeleta mara nyingi athari chanya.
mm,
Athari chanya ndo nyingi, kwamba kuna fursa ambazo unazipata ambazo hukuzitegemea. Huwezi amini mimi kipindi sijawa comedian, sijapata pata angalau kwa jina.
mm,
Nilikuwa naomba kazi kwa kitu nilichokisomea na sipati.
mm.
Sasa nipo kwa comedy nashangaa kwa watu wanatafuta, dogo kumbe umesomea hicho.
Kazi hii.
Kuna kazi kama unaweza fresh, kama muda unao ukapige. Kwa umaarufu mimi naweza kupatia kwenye athari chanya kwa saizi.
Mm,
Labda baadaye huko nikija kuwa umaarufu umezidi ndo labda nitawaambia jamani kuna hili tena.
mm.
Ila mpaka saizi tu ni kuenjoy zangu kama mpumbavu.
AzaBoi, jina AzaBoi limetokea wapi mpaka ikawa AzaBoi?
Aza Boy, naitwa Isaac Feliaza. Feliaza. Sasa mimi jina la Isaac nalipenda sana, lakini watu wengi wanalo.
Mm, mm.
Kwa jina ambalo nilikuwa nalipenda sana hata shuleni Feliaza, Feliaza. Feliaza nimekuwa likinivutia sana. Sasa Feliaza ni jina gumu kidogo watu kuliita. Watanzania ni wavivu kwa majina yetu ya Kibantu. Kwa hiyo Feliaza tu nikalikata, nikasema basi haya njoni na Aza hapa.
Eh, kwa AzaBoi imetokea kwenye sherehe Eh, ah, kuna pesa yoyote ushawahi kukosa au mchongo ushawahi kukosa, watu wakasema bwana, huyu mtu yuko serious, hatuwezi kumpa hii issue?
Kwenye Feliaza. Yeah. Sasa kwenye hela tunazozikosa waga hatuzijui.
Mm,
Waga tunajua hela tunazozipata, tunapoteza hela nyingi sana. Kwa hiyo inawezekana watu wananong'ona huko kimya kimya, hii hela haiwezi kwenda kwa huyu.
mm, mm.
Huyu bwana yuko serious. Ila kazini, nilipokuwa kazini, kuna watu waliwadokeza mabosi kwamba huyu hapa ni comedian.
Eh,
Kwa vitu kwa wananiepusha navyo. Kwa vikao hawaniweki kwamba huyu atafanya nini, huyu atachekesha tu bwana.
mm.
Hem tuongee vitu serious. Kwa hiyo nishakutana na hizo nilivyokuwa nipo kazini, kuna mabosi wakafahamu huyu ni comedian huyu.
Hawezi kukaa hapa.
Hapa hatuwezi kuwa serious.
Hatuwezi kuwa serious. Sasa tunaona video zenu nyingi mabinti wanaonyesha baadhi ya maungo yao. Sasa je, huo ni ubunifu au mm?
Unaonyesha baadhi ya maungo yao.
Mara kuta kuna video binti anaonyesha maungo ambayo haihusiani kabisa na masuala ya comedy.
Labda wewe unakuwa tu umeangalia maungo kwa sababu video inakuwa ni kubwa. Mimi kwa muda nakuwa nimeonyesha kofia, wewe umeona maungo. Kwa sababu ukute ujumbe unaonyesha kwamba mzee wa Mpimbwe anamtamani mwanamke anayevutia sana.
Eh, mm,
Sasa aje amevaa nikabu. Si ndio nikawa nadanganya watu.
eh,
Kwamba mimi ndo najua jamani anavutia huko. Kwa sio kwa lengo baya.
mm,
Ni kwa sababu kwa jamii pia iko hivyo. Kwa wakazi wa Sinza wanajua ukipita Sinza watu wengi wamevaa nguo ambazo ni chache. Kwa ni maisha ambayo kwenye jamii hapo, yaani tusishangae kwamba inawezekana huko nyumbani kwetu ndo wakashangaa huko kijijini huko.
yapo.
Huko ila kwa mjini kwamba mtu ana act Kuonyesha kwamba anaishi Sinza, mtu anaishi maeneo ambayo ni ya Dar es Salaam mengi, watu ndo wanavyovaa.
Eh, Kwa tunaenda na uhalisia wa eneo husika.
Wa uhalisia wa eneo lile.
Ni kitu gani hatukijui kuhusu Aza Boi?
Ana akili timamu. Hicho watu hawajajua kwamba akili timamu zipo, ninashiriki tendo kama watu wengine, umeona, ninaenda kanisani kama watu wengine, nashiriki shughuli za kisiasa kama watu wengine.
Hawajui kwamba una akili timamu. Kama watu wengine.
Hivyo kwa sababu wabongo wana kazi ya kukadiria.
Kwa hiyo watu ambao walikuwa wakujui basi wajue kwamba una akili, una akili timamu na kila kitu.
Nina akili timamu, utimamu wa akili na wa mwili. Kwa sio kashangaa siku napata mtoto amempateje, na utimamu wa mwili pia.
Wewe unaona maisha unayoishi na jina lako yako sawa?
Maisha nayoishi avimekinzana kidogo, jina linakaribia kuyakimbia maisha. Ingawa vile jina linaenda spidi alafu maisha bado spidi yake sio nzuri, ila nitapindua muda sio mrefu.
Sio nzuri.
Kuna muda maisha yatapita jina hata kwa kulazimisha. Wabongo wanaita kufeki.
Tumeona Eliud amepanda ndege kaelekea Dubai, alikuwa Dubai na tambo zilikuwa nyingi sana. Sasa watu wanajiuliza Aza Boi naye ikitokea vipi zile tambo zitakuwa nyingi vile vile?
Mimi ndatamba sana. Mimi naishi maisha ya muda huo.
Hutaki kufeki.
Mimi yani ni alafu comedians tunalaa sana. Unaweza kuwa unajisifia watu wasijue wakaona kama vile yani huyu naye kwa kutuchekesha, kumbe ndo nishasema jamani, mimi ndo na mwanamke mzuri kuliko wote Tanzania.
Kumbe ndo watu wakadhani huko kwenye comedy.
Eti anachekesha, kumbe ni kweli niko natamba.
Mtu anaposema kudanga, hapo neno kudanga, wewe unalielewa vipi?
Anaposema kudanga, kudanga waga wanaona nalitumia ni kama kutumia yani ni kutumia mapenzi kwa namna yote ili kupata kitu fulani hivi.
Ndio maana halisi.
Bila kujalisha jinsi.
Yote kumbe kuna wanaume nao wanadanga.
Kwa wanaume wanadanga wapo. Sasa mwanaume anakuta anavaa kipenzi cha kufika humu misuli vile kama Aziz Ki huku juu kama yule jamaa anakimbiaga hivi nini misuli imekaza. Kwa yule bwana yu mwenye kudanga ili kwamba wale wamama wenye lava fulani venye magari malenji manini huko wakimwona wanasema huyu hapa mali yetu. Kwa hiyo kudanga hakuna jinsia.
Hakuna jinsia, kwa mtu yeyote anaweza akadanga.
Mtu hata anaweza akadanga. Anaweza kwa mtu anadanga kwa ajili ya hela kubwa, mwingine anadanga kwa ajili ya hela ndogo.
Ya hela ndogo.
Kwa mtu anadanga kwa ajili ya kazi. Kuna tweet fulani hivi ndio kuiona mdada hivi ameandika kwamba nimeenda kuomba kazi wameniomba penzi. Jamaa likaliprai pale. Najua naamini sasa unaendelea vizuri na kazi. Akasema Mungu alisaidia.
Kwamba yeye alishafanikiwa.
Bwana unakuwa tena majibu unayo.
Unayo mwenyewe. Sasa hivi ikatokea issue, umepata nafasi ya kuigiza kwenye movie kubwa tu tuseme hapa nchini au Afrika. Lakini sasa ni ya mapenzi, movie ya mapenzi, lakini wakaweka wadada wawili watakiwa uchague wa kuigiza naye. Kuna Gigy Money na kuna Amber Lulu. Wewe utaenda na nani hapo ile movie?
Gigy Money.
Utaenda na Gigi. Kwa nini?
Vibe lake ni jingi sana. Kibiashara ni nzuri hata Tanzania. So Gigy Money akifanya jambo lolote, yani Gigy Money anza kaposti tu kitovu, nchi nzima ika comment pale. Yaani unashangaa hadi mtu unayemheshimu yupo kwa Gigi.
Ukamkuta yuko pale.
Kwa Gigi lina mvuto wa kibiashara.
Kwa tunaweza tukaenda na Gigi. Sasa TX Dula angekuwa mdogo wako, ungemshauri nini kuhusu mapenzi?
Kuhusu mapenzi, kwanza ningempiga makofi. Afu nikamwambia dogo, acha na mapenzi dogo. Angenisikiliza.
Kwa hiyo kwamba usingemshauri chochote.
Ningepiga makofi. Si ndio ushauri wangu, naanza na makofi afu namwambia achana na mapenzi dogo, tutafute hela. Maana mama zetu hawatuombage mapenzi, wanatuombaga hela.
Tuomba hela. Bwana, nasikia na ujanja wako wote huu ushawahi kutapeliwa.
Nini? Kutapeliwa. Sasa cha ajabu mimi niwaambie sasa, sijawahi kutapeliwa Dar es Salaam. Nimewahi kutapeliwa Kasulu.
Ushawahi kutapeliwa Kasulu? Ilikuwaje?
Wale walikuwa wanajifanya wanauza madini fake.
Mm.
Niko na rafiki yangu mmoja anaitwa Madison B John. Tumeenda kule kwa ajili ya kusoma. Tukasema sasa hili ndio dili letu, ili hapa ndo tobo. Jamaa anaongea Kilugha, ujue anaongea Kilugha pale.
Eh.
Alifanya vile Kiswahili yani kama vile kinamchenga kwamba ameokota sijui vitu, ametoka huko sijui nchi za amekutana na wazungu, wamekuwa wameangusha dhahabu bahati mbaya, yeye akaziokota.
Mm.
Kwa hiyo zipo kwenye kopo. Sasa akafungua hivi kidogo vitu vinang'aa.
Mm.
Tukaviona pale mimi na mwanangu Matson, tukasema hapa tunamuibia. Kumbe bana sisi ndo dili.
Nyinyi ndo dili mliingiza kwenye mkenge.
Yaani tumenani, akaanza kutuambia basi nipeni chochote kitu, nipeni hata hela kidogo mimi niwachie, najua nyinyi mtaenda kupata hela kubwa sana.
Mm.
Tunaambia hapa hamna hela yoyote.
Eh.
Hapa basi tu tunafanya ni kwa hesabu, tunataka kukusaidia wewe uondoke.
Kusaidia. Kumbe nyie.
Ndio tunajiweka. Nikampatia hela nilizonazo zote. Nikasema na nakuacha na huyu, nikamwacha na rafiki yangu.
Mm.
Mimi naenda kukuchange hizi. Ikionekana hela ni kubwa tena zaidi, nakuja kukupatia. Matson nikamwambia kwa Matson utamchomoka. Matson anataka kuchomoka. Jamaa akamwambia mniachie simu, mnaniachaje hivi hivi?
Mm.
Matson akamwachia simu yake. Mimi sikukagua ule mzigo.
Mm.
The time nafika kule kwa Sonara, nimekaa nje namsubiria Matson aje, anakuja na kipanga sababu tushawaweza. Tutakuja kuchungulia hivi nakutana na mchanga. Sasa tunashangaa. Matson kwa sababu kilichonisaidia Matson ananiamini sana.
Mm.
Maana nilikuwa nawaza namwambiaje rafiki yangu kwamba sijakagua ule mzigo na kwamba sijabadilisha, kwamba na mimi sijampigia.
Mm. Sijabadilisha.
Kweli akasema mimi nakuamini sana. Kwa hiyo tukasema au wanasemaga madini yana dawa, waga kuna au ni mpaka twende kwa mganga. Tukasema hapana, au tumetapeliwa, ndo akili inastuka. Unajua kutapeliwa, wanasema hamna mtu mbishi kama anayekaribia kutapeliwa.
Eh.
Tulibishana na nafsi zetu. Mwisho tukaenda kumfuata boda boda mmoja tukamuuliza normal. Bro, kuna brother fulani hivi tumeona na hichi kidude hichi. Tukaona akitupa kwa nguvu, sha, tukakichukua. Hivi ndio itakuwa imetokea nini? Jamaa akatuambia huyu ametapeliwa. Wauza madini feki wa Bogwe hao, sema inaitwa Bogwe.
Eh.
Mchanga wa Bogwe huo. Tukarudi tukasema basi tumetapeliwa. Ila Serengeti mjini huko hawajawahi.
Hawajawahi. Eh.
Hawajawahi.
Ni uongo gani ushawahi kuusema ukiwa vile uko kwenye jukwaa na watu wakacheka na wakasema ah, ila huu nimedanganya, ila watu wamecheka. Ukatunga pale pale kusema bwana, huu uongo. Eh.
Mauongo ni mengi sana. Kwani nje kupiga sana uongo mwingi sana. Yeah, ikiwemo ule wa kwamba unaweza, ila sio, yani sio, yani unakuwa ni uhalisia, ila mfano ndo wa uongo.
Mm. Eh.
Kwa mfano ile ndio ya kusema kwamba Waafrika kwenye mapokezi ya vitu tumezidisha. Mwafrika, wazungu wenzetu, mfano Biblia hii dini tumepokea kwa watu.
Mm.
Biblia anaweza akaenda kanisani ameshikilia kwa briefcase, ameitunza vizuri. Ila Waafrika Biblia unakuta umeibebea kwa pani, unaibana mpaka unakuta umewaua Wagalatia.
Eh.
Umeona, watu walicheka yani kama wapumbavu.
Eh. Ni kitu gani watu hawajui kuhusu comedian? Yani nyuma ya watu hawajui kuhusu comedian, maisha yao ukiachana na comedy.
Watu wajua ambao wanaumia sana na wana maisha ambao kuna muda anaweza kawaumiza sana.
Mm.
Kwa ukiona anashare maisha kipande cha furaha mwache.
Mm.
Kwa kuna kurasa nyingi, kuna chapter nyingi ambazo ni nyeusi ambazo hawajazionyesha.
Hawajazoea. Jokes zako unaandika mwenyewe au kuna mtu anakuandikia?
Huwa naandika mwenyewe.
Unaandika mwenyewe.
Ila ni mpokea ushauri mzuri. Mimi nikishauriwa nashaurika.
Mm.
Hii badilisha. Kwa hiyo huwaga nikiandika na kuna watu nakuwa nawasikilizisha ili kwamba nione wao wanaipokeaje na wachekeshaje, ukuta najichekesha mwenyewe.
Mm.
Dude alichekeshi. Yeah.
So, idea zako unazitoa wapi?
Idea zangu mara nyingi nazitoa mtaani.
Eh.
Sisi tumezungukwa na watu ambao ni wa aina mbalimbali.
Mm.
Kama hivyo tumezungukwa na watu ambao ni matapeli, umeona.
Eh.
Ya kwa mfano mimi na idea yangu hiyo ya nani, hiyo mzee wa Mpimbwe, mtu ambaye anazingua sana.
Mm.
Sisi ndio tumezungukwa na watu kama hao. Ya watu ambao wale si wale watu kwenye mabasi ndio mzee wa Mpimbwe.
Ndio mzee mpira.
Anasimama kwenye basi pale, na habari za saizi mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe, mwana kondoo ameshinda.
Eh.
Kwa kilugha chetu tunasalimiana uliweswe.
Ukiwa wa kiume unaitikia weso, ukiwa wa kike unaitikia uliwe. Hapa tuna sabuni hizi hapa zilizoondoa madoa na nini, kwa ndio watu wametuzunguka. Kwa kawaida tunazichukua kwenye maisha yale ya kawaida ya
Mm. Wanasema kuna swali nilipata, wanasema watu wengi wanakuchukulia kawaida, wewe utafanyaje kuwaonyesha kwamba bwana, mimi siwezi, mimi sio wa hivyo? Mm?
Hiyo ni kazi ngumu sana kwenye hii dunia. Ukisema una kazi ya kuprove watu wrong, hiyo ni kazi ngumu sana.
Eh,
Kwa hiyo soga tunaendelea kufanya mpaka iwe ufanyaji wa kazi ni tunafanya cumulative nani effort, yani effort zinazofuatana.
mm,
Unapofanya effort hivi, unaanza na effort ya hivi inafuata mpaka unakuja unaonekana.
mm,
Kwa sio kwamba hii effort ni ndogo, ila kwa muda huu ulikuwa umefikia hapa. Effort hapa sio kwamba ni ndogo, ila kwa muda huu ulikuwa umefikia hapa mpaka unafika huko. Kwa hiyo kusema eti niko hapa ni eti ni prove mtu kwamba mimi ni wa huko. Hapo mimi naendelea kufanya cumulative effort. Kwa hiyo naenda nazidi naongeza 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 mpaka baadaye mtu anasema, wale tunazoona hizo comments, ah, wewe jamaa nilikuwa nakuchukulia poa sana, kumbe wewe mtu balaa.
mm, mm.
Yeah, hivyo.
Ushawahi upo kwenye jukwaa ukachekesha na watu wasicheke, ilikuwaje?
Kawaida sana.
Eh,
Kawaida sana. Hapo hata mimi waga siwalaumu. Yaani naona kama ni siku mbaya kazini, unaenda unachekesha, kumbe labda kuna neno moja tu.
mm,
Unajua comedy ubaya wetu, unaweza kukosea neno moja watu wasikuelewe kabisa. Kwa mfano nipo natoa hadithi kusema kwamba siku moja niliamka asubuhi, baba yangu akaniamkia.
mm,
Hicho kitendo cha kusema baba yangu ameniamkia, mimi nimesahau kwenye kutamka. Watu kichwani tayari ushawavuruga.
eh,
Baba alikuamkia kwa sababu gani? Kwa sababu wewe ni mbabe na hujaambiwa kwamba wewe ni mbabe. Kwa sababu kabila lenu mtoto baba ndo anamwamkia mtoto. Kwa hiyo sisi tunaweza miss message moja, neno moja tu, yaani miss neno moja tu, message nzima ikapotea.
mm,
Na usichekeshe. Kwa hiyo mtu usipochekesha unajua tu huenda nilivyosimama pia au nilichokiongea kulingana na eneo.
mm,
Unaweza kuta umeenda ni sehemu labda ni umeenda kuchekesha kanisani, labda ushazoea huko unasalimia wewe mambo vipi?
mm,
Ukianza kusema tu labda kanisani mambo vipi, muda wote watu wanaanza kukujaji, kwa nini ametumia usalama? Kwamba Bwana Yesu asifiwe haijui.
mm,
Kwamba uhuru wa Yesu ni wa milele haijui. Kwamba God is good haijui. Kwa ishatokea sana na nishachukulia poa.
mm. Ukipata nafasi ya kuongea na Aza Boi wa miaka 10 nyuma, ungemwambia nini?
Ningemwambia usikate tamaa. Siku yako inakuja.
Eh,
Maana miaka 10 iliyopita ilikuwa ni noma kwa.
mm,
Kwa kama kuna mtu ambaye yupo kwenye level ya Aza Boi wa miaka 10 iliyopita na anataka kuwa huku na kupita zaidi.
mm. Kama leo ingekuwa ni siku yako ya mwisho kuchekesha, ungechekesha nini?
Ingekuwa siku ya mwisho kuchekesha?
Eh,
Nisingechekesha.
tulikuwa nataka tuache na kumbukumbu, ungechekesha nini?
Kwamba ingekuwa siku ya mwisho.
Mm,
Siku ya mwisho kuchekesha. Ningechekesha nini?
mm,
Aisee. Aisee. Kwa leo.
mm.
Ingekuwa ni siku ya mwisho ya maisha yako.
Ya leo kwamba leo ndo unaacha comedy au leo ndo bwana unakata kauli hiyo. Sasa watu wanataka bwana, hebu chekesha hata kama unauma bwana, tuchekeshe. Eh,
Aisee hapana.
mm.
Akili mbona imekuwa ngumu kulori kwamba kama ndo siku ya mwisho. Haiwezi kuwa siku ya mwisho. Kwa hapo ingebidi tu niwachagulie wao, niwaambie nichekeshe nini katika ambavyo niliwahi kuchekesha vikawachekesha.
Uchekeshe nini? Eh,
Ningeambia nichagulie gongo moja.
unaishi na wachekeshaji wenzako na unawajua na unafanya nao kazi, tupangie top 5 yako.
Hamna bana, sina badilika badilika.
Mm.
Mimi nishaona kwa interview nisha kutaja top 5 clip nikaangalia baada ya mwezi ikawa tena sio top 5, naonekana mimi ndo mshenzi. Yani eti yani kwamba Tanzania tuambie gonjwa gani linatisha?
Eh,
Mtu anakomaa corona, interview naiangalia hiyo vipi? Kumbe ni miaka 6 iliyopita.
ishapita.
Kwa mimi Comedians wazuri wanakuja wanachomoka, wanakuja wanachomoka.
Sasa sisi tunataka utupangie kwa sasa hivi, wewe unaowaona hawa wanastahili kukaa namba 1 mpaka namba 5.
Labda Obama, Ndutu, TX, Nalimi, Deogratius, Mwana Mboneke, Eliud. Mimi nakutaja favorite zangu, Steve Mweusi.
Sasa tukakupa nafasi ya kuelezea watatu hapa, utuelezee huyu yuko hivi, huyu yuko hivi, huyu yuko hivi.
Wewe nitajie sasa, hapo ni zamu yako wewe kunitajia. Nitajie nimwelezee naye na nani, ili hata wanaoangalia huko interview waseme amependelea kupitiliza.
Kuelezea, tutaanza na TX Dula.
TX Dula ni mnyama sana kwenye kuchagua kitu gani akiwasilisha. Hiyo ndio exceptional ya Dula. Yaani anaweza kana vitumia akajua hichi ndo nawapelekea Watanzania. Ni mnoma.
Leonardo.
Leonardo ni mwepesi wa kuendana na mazingira mbalimbali. Leonardo anaweza kuchekesha, hapa kuna wamama, hapa kuna watoto. Kwa kichekesho kile kile, ila akajua namna gani ya kutwist. Kwa ni mwepesi wa kuendana na mazingira.
Na mazingira. Eliud.
Eliud mtu mbadi sana kwenye corporate events. Wamleta mkutano wako sijui watu wa benki, umeleta sijui akina mama, sijui nini. Eliud anawabaruza.
Hao watatu wewe si unaishi nao na unawafahamu. Sasa tunataka tujue tabia moja ambayo tuifahamu kwa Leonardo, kwa Eliud na TX Dula.
TX Dula. Vile anavyonuna kwenye clip anuni vile live. Anacheka balaa. Anacheka balaa.
Leonardo,
Leonardo mkikaa naye stori za muda, yani stori 5, 4.5 ni za mademu.
Eliud.
Eliud ukikaa naye muda wote anatajaga bei. Anasisitiza kuhusu bei. Dogo wewe sio kulipwa milioni 2. Dogo wewe mkubwa, sasa hizi nataka milioni 5. Yaani ndio hicho, ni mtu anathamini sana bei za kwenye industry yetu.
Unatumia sana soda. Unatumia sana soda.
Nimeacha.
Umeacha. Lakini ujazo wake si unaujua?
350.
Sasa Simba au Yanga?
Yes. Yanga.
Pale kwenye ile logo ya Yanga kuna maneno yameandikwa. Maneno gani?
Si mwaka ambao Yanga ilianza.
Kuna alama ziko pale. Ni alama gani?
Pale kwenye lebo yetu ya Yanga kuna mtu anapiga ngumi, kwa mtu anarusha nani kikapu, alafu kuna nini? Na mpira pia upo pale kwa mpaka michezo kama mitatu hivi.
Michezo gani wewe unaipenda pale kwenye ile logo?
Kwenye nini? Kwenye logo football.
Bwana, mimi nimemaliza. Nashukuru sana. Nimepata nafasi ya kuongea na wewe kidogo, lakini sio mengi.
Asante sana.
Nimepata nafasi. Hatujajua kiundani sana, lakini tumejua machache.
Wazungu wanasema at least.
At least hata wenyewe tumekupata. Ulikuwa kwenye BehindTheLaugh. Ulikuwa na Popa Clatous, niko na bwana.
As a boy. Yeah.
Usisite kutufuatilia kwenye Tabasamu TV, YouTube, Instagram, TikTok na Twitter kama Tabasamu TV. Asante.
Hebu kaa tena, kaa huko.
Unashutia na nani? Au na nguo mpya? Eh?
Zipo.
Piga.
Ahe.
Hii hapo ni
Hapo vipi?
Mtangazaji kumbe ni kipindi na yako yao.
Hamna yebo baba. Sema jina lake Kiingereza.
Close.
Basi.
Kwa Kiswahili.
Anapunguza thamani ya viatu vyangu. Bwana.
Hayo ni makobanzi.
Tunachanganya maswali mengi.
Bonge.
Yeah.
Unanipata
Yes.
Wanipata unipate?
BehindTheLaugh.